Wananchi robo fainali baada ya miaka mingi kupita. Ni historia inawekwa Tanzania, vilabu viwili vyote vinakwenda hatua robo fainali kwenye mashindano makubwa. Huyu mmoja akienda klabu bingwa barani Afrika, huyu mmoja anakwenda shirikisho barani Afrika. Kizuri kilichonivutia leo mpaka nitaka nizungumza na nyinyi ni kwamba kwenye vioo vya Azam TV anaonekana shabiki wa Simba anashangilia goli la Yanga la kwanza na la pili, tena akiwa ameweukwa kabisa. Hili kwangu ni swali. Mzee Manyumba, niache kwanza. Nataka uniambie shabiki wa Simba, jina lako nani na kipi kilikufanya ushangilie vile magoli ya Simba? Baba Mwana Hamisi, kipi kilikufanya ushangilie kwa kiwango kile magoli ya Yanga wakati wewe ni Simba na una jezi nyekundu?
Goli la Mayele lilinipagawisha nikajikuta tu nimegeuka.
La Mayele yapo. Acha we. Kumbe tamu namna hii. Hivi kumbe aki. Acha we. Oh, we.
Bwana we.
Kwa hiyo goli la Mayele lilikutoa akili.
Kwanza nilikuwa siangalii uwanjani, nilikuwa nimegeuka hivi. Sasa nakuta hii nakuta tu.
Ukaona sio kweli. Ukaliunga. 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 Ukaunga mkono juhudi za Yanga kwenda robo finali, si ndio?
Lazima niwapongeze, hii shughuli ilikuwa ni ya kinchi. Sasa shughuli ya kinchi, Simba kwanza pembeni bwana. Mpira hautaki hasira. Simba pembeni, ngoja nikawakilishe watu kwa sababu hii ipo Tanzania. Siwezi mimi nikaja na mshabiki Mwarabu, mimi ananijua. Mimi Mwarabu anijui. Kwa mimi hata mwana Simba yoyote atakayehisi kwamba mimi Mwamruki atajua yeye. Kwanza lazima umfuatilie shabiki wa mpira. Ukiachana na kumuita mwenzio shabiki mandazi aiza Mwamruki, angalia kwenye game zako yuko na jezi hata ya klabu yako ikiwa ya kopi au ni original. Hii ni kafu, hii vunja bei kabisa. Mimi siwezi nikaa shabiki wa Yanga nikaenda kununua jezi ya Simba. Ni kitu ambacho kiwezekani. Sasa mimi mpira ni starehe. Sasa nimekaa Azam TV sielewi. Naenda Mkapa huko huko.
Kwa hiyo mwanagere kwamba sasa nataka uniambie kipi kinafanya nyinyi vilabu viwili msio mnasapotiana sana miaka fulani mpaka uadui, mpaka mnapokea wageni, huyu akicheza na huyu anapokea wageni hivi na hivi na hivi. Kwa nini hamuitengenezi hii tulichokiona kwako leo kuwa utamaduni mpya wa Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa?
Lazima tuige kwa wenzetu. Timu za hapa zikienda nje zinateseka sana kwa sababu wenzetu hawako kama sisi tulivyo. Na ninachoweza kuwapongeza sasa hivi mashabiki wa Yanga wakubwa wote wale wakina Sekeri, wakina Makame, wakina Daudi Yanga, wakina nani, sasa hivi wamepumzika kwenda airport. Kiukweli walikuwa wanatukera sana. Unajua unapoenda unampokea mgeni, unampa kichwa, tayari kashapata mwenyeji. Sasa basi tukiwa na utamaduni wa kusapotiana, sidhani kama timu ya kutoka nje itapata ushindi hapa. Kwa sababu unapoenda unampokea, manake wewe ndio unakuwa mwenyeji wake. Sasa wewe ndio unampa ramani, pita hivi, pita hivi, ingia hivi, ingia hivi. Si unanielewa? Kwa hiyo nadhani tukiacha hayo mambo, tukaja kusapotiana, Simba na Yanga mmoja ataleta kombe Tanzania.
Simba na Yanga mmoja ataleta kombe Tanzania. Na nataka uniambie, naona mara nyingi sana viwanja vingi sana mpo pamoja, na mara kadhaa huyu amejichanganya na watu wa Yanga, yaani yuko akimwagilia moyo na mambo kama hayo. Leo katupa somo lingine. Kuna shabiki huyu na kuna shabiki wa Azam mmoja namuonaga anakula suti upande mmoja na upande mmoja bosi mchezaji, bosi mchezaji.
Anaitwa bosi mchezaji Swaibangu na vile Swaibangu vile vile.
Nataka uniambie sasa, wewe ni shabiki wa Yanga, chama lako limeshinda goli 2 hapa kwa 0 robo finali hiyo kweupe kabla mchezo mmoja wa mwisho, kama ambavyo Simba anakwenda robo finali kabla mchezo mmoja wa mwisho. Nataka uniambie namna gani soka la Tanzania limeenda eneo ambalo hatukuwahi kutegemea kwa Simba na Yanga kuwa mabalozi wazuri. Hii ina maana gani?
Kwanza tulikuwa tunabidi nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi 3 na kutoboa kwa itundu la sindano kuingia robo finali. Na biko nimshukuru Mwenyezi Mungu. Na soka la Bongo naona linabadilika kidogo. Umenielewa? Miaka ya nyuma iliyopita kukuta shabiki wa Simba kuja kuisupport Yanga ilikuwa haiwezekani, na shabiki wa Yanga kuisupport Simba ilikuwa haiwezekani. Mimi mwenyewe mmoja wapo miaka 4 iliyopita nilinunua jezi zote za wapinzani ambao wanacheza na Simba. Jezi zote miaka 4 iliyopita Simba kina Miquissone, Simba ina kina Chama.
Miaka 4 iliyopita.
Na jezi yote sio Orlando, sio nani nani nani. Ila mwaka huu nimejifunza. Nimeona ni ujinga ambao nilikuwa naufanya. Umeshanielewa? Niliona ni ujinga ambao niliufanya. Ndugu yangu kanimaliza hapa. Unajua unapoenda kumpokea mgeni, mgeni anaipata imani, kumbe mimi na wenyeji wangu ni hapa hapa. Inatakiwa tujifunze, tubadilike. Na kubadilika kwake vipi? Ni kama hivyo unavyoona. Tunaungana letu na kwa letu hili.
Moja. Angalia timu za wenzetu za Afrika Magharibi. Afrika Magharibi si ndio Waarabu? Angalia timu za Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini Waarabu.
Afrika Kaskazini
Angalia ukenda kule, ukenda nani nani lao wanakuwa hili moja. Ila ukikutana kwenye ligi yao maadui. Ila ukenda mgeni lao hili lao moja. Kwa hiyo mimi nashukuru, tuendelee hivi hivi. Na mimi nitaonesha mechi itakuja kesho kutwa ya Simba ambayo inakuja. Utakuja na mimi unaonaga nakuja kujaga mara nyingi sana wanakuja.
mara nyingi sana.
Nitakuja na nitasupport Simba kama kawaida. Ili mradi tuwajengee watu kichwani kama hivi vitu viwili, hizi timu mbili sio maadui. Huyu tu tumsapoti na huyu tumsapoti huyu. Maisha mengine yaende. Mpira sio uadui. Mpira ni furaha. Mpira inajenga jamii. Mimi swaibangu vijana kwa sababu ya mpira. Ndio maana kokote tunapoona mimi niko mbele, yeye yuko nyuma. Yeye akiwa nyuma, mimi niko mbele. Mshanielewa? Kwa ajili ya mpira. Ila kuna mashabiki ambao hawapendi mpira, wao wanapenda timu. Ndio wao. Wana mambo ya kijinga jinga, kwa mtu kama hivyo anataka kumpiga, wanataka kumchana chana jezi yake, wanamzomea. No, haiko hivyo. Huyu kaja kuisupport Tanzania, hajaja kuisupport Yanga. Na leo hapa imeshinda Yanga, imetoka Tanzania. Umeelewa? Hajashinda Mwarabu kutoka Misri, hapa kashinda Yanga kutoka Tanzania. Kwa hiyo naomba mashabiki tubadilike.
Au sio?
Kama mimi mwenyewe mimi naongoza, aje shabiki wote hapa. Mimi naongoza, kuna jezi zote, hata sasa hivi kila nyumbani. Jezi zote, sio Orlando nani nani, zote mimi nazo nyumbani kwangu. Ambayo wapinzani wa Simba. Lakini leo nimesema, sio leo, siku zote nimesema, mpaka jana nilikuja nijifunga kibeti kitambaa cha hiki cha Tanzania.
Nilikuona mzee wa kazi.
Imradi kuwa support Simba. Kwa hiyo tubadilike.
Tubadilike.
Ya tubadilike.
Mashabiki wa Simba na Yanga wabadilike, wao wanazunga timu zao mkono, wanashirikiana kwenye masoko la kimataifa, si ndio?
Ya sawa sawa.
Bwana, wao wasiongeze neno, si ndio?
Tubadilike kwenye soka letu, kwenye soka nani, kwa mechi za kimataifa. Tunaona kwenye mechi za kimataifa tukikutana mwendo ule ule tuendelee.
Au sio?
Ila kimataifa tubadilike, tuwe letu hili. Hii ni soka.
Nataka niseme hii clip nitampa Grayson Msigwa, mtu wa Ikulu, ampelekee mama aone kwamba vijana wake wa kizazi chake jinsi ambavyo wanajifunza uzalendo bila kufundishwa.
Alafu hapo kwa mama nilikumbusha kitu kimoja.
Alafu
Kwanza nipe hongera mama. Leo mimi niko tangu asubuhi pale nimenyeshewa na mvua, tangu saa 3 niko uwanjani pale kwa mama. Tulikuwa tunamsupport mama kutimiza miaka 2. Tunampa mama hongera. Mungu amjalie aishi miaka 100. Na endelee na uongozi mzuri kama huu. Na sisi namwambia kabisa mama, sisi vilabu vyote vya Simba na Yanga hatumwangushi mama. Na kama kuna uwezekano mzigo ongeza kidogo.
Mama inabidi aongeze mzigo kwa sasa hivi tunaenda robo finali. Kama ilikuwa 5 aweke hata 15 kwa sababu huku sasa tunauana.
mnauana.
Huku tunauana na huku inabidi tuwe kitu kimoja, hata kama kitoka Simba kitoka Yanga tunabidi tuungane ili tuweze kuwakomesha hawa. Ni kitu hiki. Tukileta mambo ya kusema sijui niende airport kumpokea Mamelodi Sundowns, mimi simjui. Sawa, utampokea leo, wewe ukienda kwake atakupokea nani?
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.